Marekani ni mji wenye ndoto za mamia kwa maelfu. Wapo ambao waliofika hapa kwa mbwembwe, lakini mitaa ikawameza. Wapo ambao walikata tamaa kabla hata ya kuanza, na wapo waliofanikiwa baada ya kufika. Si unajua mafanikio yana siri na siri zina wenyewe. Sasa nimekuja hapa kufungua milango na kuandika historia mpya. Mimi ni Mamba na safari ndo inaanza.
Handeni kuna bibi, kuna mahali mimi nishaenda tena Tanga. Hiyo story nyingine pia ambayo nilianza nilipataga mamangu mdogo alinipa hela.
Mm.
Nikaanza kwenda kununua dhahabu, lakini hela haikuwa nyingi, maana mtaji ukitaka kupata milioni kila wiki ulikuwa unatakiwa na milioni 6.
Mm. Unaweza kupata milioni kila wiki.
Kila wiki unaweza kupata milioni.
Okay.
Sasa mazangu mdogo alikuwa amenizamia kama milioni 1.5.
Okay.
Lakini sasa sikuweza, nilikuwa sijui kwamba unatakiwa hela nyingi. Lakini pia sasa mazangu mdogo alikuwa na hela kule, wewe mwenyewe kwa hamna kibunda.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nataka kupambana na hiyo hiyo. Chali moja akaja akaongeza nguvu kama 900,000, tukawa na vihela fulani. Nikaondoka na sema hii story tutaipigia siku moja na yenyewe kipande kirefu.
Okay.
Kwa hiyo kuna bibi nilikuwa namjua ana guest pale.
Mhm.
Bahati nzuri tukitembea pale tukamkuta yupo.
Ndo panaitwaje kwa kijiji?
Tuko Handeni pale town.
Handeni. Yeah.
Handeni town pale, maana sasa hiyo usiku ilikuwa kama ngoma 4 5 hivi, hamna gari ya kwenda huko mashambani.
Uko Ndichi. Mm.
Kwa mfano kana Magambazi ambao ndo nilipoendaga mara ya kwanza.
Mm.
Kwenda Magambazi gari ni moja. Magari ni nadhani gari ni mawili kama sikosea, au limoja linaondoka saa 6. Kishaenda ndio imetoka hiyo. Mpaka kesho tena mida kama ile ile.
Oh yeah.
Huko nani, huko kwa Kilima Mzinga kuna afadhali, kuna kuwa na chuma chuma za hapa na pale, kwa sababu kuna barabara ya kwenda kutokea Morogoro, Nyegere huko nani, minada ya ng'ombe na nini.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kidogo unakuwa na kumechangamka kiaina. Ingawa zote ni rough road. Magari ni ya ovyo, unatingishwa kinyama. Yaani ungekuwa ni pombe unapasuka mara 8 mpaka ufike.
Do.
Maana zote ni rough road zile. Kwenda Magambazi yenyewe ni Land Rover 2 ndio zinaendaga hizo pande.
Land Rover tu basi.
Land Rover tu ndio ziko inaenda na kurudi. Anapakia mizigo na watu.
Okay.
Watu wenye maduka manini. Kama Kilima Magambazi kuna watu kama watu 5,000 hivi. Watoto wadogo, watu wazima. Kwa biashara za dhahabu pale ilikuwa ni ya moto. Ushalala kwenye guest unalipia buku 3 kwa siku. Hapo hamna hata godoro. Unalala kwenye yani mbao.
Nishaonaga tu mtandaoni. Sijaionaga hivi live lakini nishaonaga mtandaoni. Sasa mabati yo.
Mabati hapa ni ya miti imejengwa jengwa tu kiaina, imefunikwa funikwa kiaina, lakini buku 3 kwa siku, na pale ni mbao, unalala kwenye mbao yenye gunia, ni sulfate, yani kiroba kimelazwa kama shuka, unajifunikia ngumi.
Buku tatu kwa siku. Nakubali.
Alafu ni buku tarabu, hutaki ulale ukiwa umesimama.
Taki kacheza unapochezaga.
Mapema. Kwa hiyo tukalala kwa yule bibi pale, ni nyumba kabisa pale ni town. Tukalala hiyo usiku mmoja pale. Tulipa kama 12,000 watu wote, kila mtu analala na chumba yake. Papa, papa, papa. Maana hawaruhusu pia kulala masela kulala sehemu moja, wanaona kama vile wanakuja kuchoma kazi.
Mm, ndio.
Kesho yake asubuhi tukanyaka chuma hapo, tukaingia Kilima Mzinga. Tumefika pale machalio wanajua tunakuja, kuna wakaja wakatupokea pale, tukaingia mgodini. Pale mgodini logistic ikabidi tukatafute nyumba kijiji kule wanaitwa tunapaitaga Matanda.
Mm.
Tukaenda tukapeleka kwa maza mmoja hivi, tukabonga naye nini pale, akatuambia mkitaka chumba chenye godoro nalipa buku buku pamoja na umeme kama buku jero hivi. Tukamwambia fresh. Pale kijijini jamaa alikuwa na generator. Kwa kama alikuwa na generator kila nyumba anawasha umeme mnamlipa. Lakini sio umeme hata muda mrefu, ni masaa kadhaa tu. Tukaenda kuomba kazi pale, majamaa kama vile wanataka kuturingia, lakini baadaye wakatupa kazi.
Ya kuchimba.
Yeah, kuzama. Maana pale kulikuwa naajiriwa, mnapewa mnaajiriwa, lakini mnafanya kazi siku 6, siku ya 7 mnajilipa.
Mm.
Pale Pale biashara kazi ilikuwa ni masaa 24, mgodi unafanya kazi masaa 24, shift za masaa 12 12. Mzee, nikwambie kitu.
Mm.
Mererani nimechimba, nimeuza kiroba, lakini ile mfuko ilikuwa nauzwa kwenye ile mgodi.
Mm.
Kuna saa nilikata sababu kucha zinaliwa na mfuko.
Kwa ajili ya kubeba.
Mzee, pale ile kazi ilikuwa ni ngumu kiasi kwamba hata alitoka Mererani yenyewe anaitoka. Kuna watu wanaitoka bomu kule Mererani, wanazamaga bomu.
Mm.
Unakuta ni mtu amefukia mgodi wake kwa ndani kwa muda mrefu sana na viroba vingi mno. Unakuta watu wanapangana hata 100 walipo teni teni wasomoe ule udongo wote.
Mm. Wote.
Kwa hiyo wanapangana mstari, alafu inauzwa kiroba hapa, unashika na huu mkono unauza upande wa pili.
Mm.
Kwa hiyo unakaa tuseme ni urefu kama ni mita 2 au mita 1.5 ili usichoke sana. Kwa hiyo kuuza hiyo mfuko, so unashika hivi kiroba kwa nguvu kisikuangukie, maana ni mawe, kikuangukia kidole una.
Mm.
Maana jiwe na jiwe kidole chako ndio kiko katikati.
Okay.
Kwa hiyo na make sure kwamba ile mzigo ukianguka usikuangukie, ni bora uangukie huko mbele, yani urudi hata urudi mgodini.
Ah, ndio.
Kwa hiyo inapangwa cheni kutokea Manta mpaka duniani.
Toka chini mpaka juu.
Sasa wale wajomba wanataka wauze haraka ili kazi iishe haraka, watu wakapumzike. Watu wakapumzike.
Akapumzike.
Hiyo mfuko inakuja kama mjomba. Unaona ile mota ile mota ile inaitoka nini ile ni roller au sijui nini zinakuwa Amazon hizi za kupisha mabox.
Ile tuseme ni lola labda.
Ile mzigo haitembei kama hiyo mikono ya binadamu. Yaani kuna saa watu wanapiga story, wanatukana nini. Inafika mahali wanakuwa wametolea, unaona tu mtu anafoka moshi hapa kichwani.
Mm.
Unatoa jasho, au ukililamba hivi chumvi hamna.
Nakubali.
Watu wanakuambia nini? Kakamue boxer pale unywe ukisikia kiu. Eti nataka nikate cheni hapa ninasikia kiu.
Mm. Mm. Mm.
Anamwambia kamua boxer.
Kwa hiyo kazi ni masaa mangapi? Ikianza imeanza.
Jomba, mfuko ukianza kuanza kuuzwa umeanza kuuzwa, na ukikata cheni na maana kunakuwa na gap kubwa, hawezi na mfuko unasimama.
Oh yeah. Oh yeah.
Mfuko ulikuwa unauzwa. Kucha meti na hamna mtu anakusikiliza, ni mpaka mfuko uishe.
Mm.
Yule aliyeko pale chini mzee anainama ni kama hana kiuno.
I see.
Ile kazi ilikuwa ni ngumu. Ilikuwa ni ngumu ile kazi, hujaiona baba. Kuna mpaka ule mfuko mimi mpaka nilikuwa nauota. Kuna siku dogo, kuna chali yangu mmoja ule kulikuwa hiyo story ya madini nikija kukupa nitamtaja huyo jomba.
Mm.
Alikuja akaniambia, mzee, hali ni mbaya vipi? Nikamwambia njoo upige kazi ujaribu kama nitaweza kazi. Nikamwambia mbona kazi rahisi tu hii.
Mm.
Kama mimi niweza unashindwaje? Akaniambia fresh. Akaja. Alipiga kazi hata wiki ya kumaliza. Na sheria iko pale hivi, ukifanya kazi ukishia njiani hata mshahara upate. Maana watu wanalipwa kulingana na kazi, kulingana na watu hawalipwi kulingana na kazi uliyofanya, umefanya siku ngapi. Kazi mpaka iishe.
Kazi mpaka iishe.
Mpaka iishe ndio unalipwa. Maana usipomaliza kazi watu watajua kulipa shilingi ngapi.
Mm. Ah, ndio ndio ndio.
Kwa sababu malipo ya pale sio kwamba unapewa hela eti mnapigiwa mahesabu ya nini na nini. Hizo siku 7 mnatoa mzigo wa tajiri. Siku 6. Ile siku ya 7 mnatoa mzigo wenu. Kwa hiyo mzigo mkitoa mwingi, mtakavyotoa mwingi ndio mtakaopata hela nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo 180,000, 200,000, 180,000, 200,000, 300,000 zilikuwa inapatikana tu kawaida. Lakini sasa huo mzigo wenu sasa,
Mm.
hiyo kifusi ilikuwa inatoka hapo duniani mpaka bosi mwenyewe anashika kichwa. Kuna siku imepigwa kazi baba, hiyo ilikuwa ni siku nadhani ndo mara ya mwisho nimezama. Nilikuwa naenda Arusha, ilikuwa tarehe 23. Nilikuwa nimekaa kabisa duniani kwenye ngazi, nimekaa mfuko napokea jamaa wa chini. Nilikuwa nauza mfuko nimesinzia.
I see.
Maana tuliingia saa 12 juu ya alama jioni.
Mhm.
Oya. Saa 12 asubuhi bado mzigo unasomolewa.
Bado. Eh.
Ule mzigo tulikuwa watu 60 na kila mtu alipata 300,000.
Eh. 300,000 mara 60. Hela nyingi sengi.
Baba. Sasa hiyo story ya huyu Chali, sasa kuna hiyo siku Chali ndo amekuja sasa kabla hatujaanza kazi.
Yeye hajaanza kazi bado hajaanza kazi. Anatafuta shift anatafuta gap kwenye shift fulani. Jamaa akaja akaniamsha akaniambia, "Oya oya oya, vipi? Twende tukale." Nikamwambia tulia, ngoja tumalizie huu mfuko kwanza hapa nakuja.
Mm.
Mtu nimelala. Ah, jamaa akaingiza hapo akasema, "Eh, sasa kama huyu jomba mwenyewe anauota mfuko nitatoboa kweli?" Jamaa alicheka sana, lakini ile kazi aliifanya kama siku 4 mwanangu, akaenda akarudi zake Dar, akaniambia mzee, ah, bora nikapambane tu Dar, hapa nitakuja kufa bure.
Mm.
Kwa hiyo yule chali akarudi Dar, mimi nikaendelea kupiga tu kazi, maana sasa mimi sina option, nitafanyeje? Pambana kazi ikaendelea kupigika, ndo ilipofika ile mwezi wa 12 sasa inabidi nikale Christmas maska na kama kibuku changu tu pale mfukoni, nikasema sasa hapa nirudi zangu town.
Mm.
Nikaenda town. Oya, kuanzia tarehe 23. Kwanza hiyo safari ilikuwa ni ya kipanganga kwa sababu nimesimama kutokea Korogwe mpaka Chuga.
Mm. Du.
Na jamaa anaendesha taratibu maana barabara haijui.
Mm.
Ilikuwa ni ya Budi, sijui ni ilikuwa Budi, ilikuwa ni yule jamaa mwenye yule ndege ilikuwa inaitwaga nini? Magari ilikuwa hamna, magari si ilikuwa hamna mengi yanaenda Chuga. Kumbe jamaa akaambia wachukue opportunity walambe hiyo route ya kwenda Chuga. Gari na nyata man.
I see.
Nadhani nilifika Moshi ndo nikapata seat.
Du.
Gari ilikuwa imejaa kama daladala, yaani ile sehemu katikati wamejaa watu.
Mm.
Chuma ilikuwa hamna watu wanaenda Chuga. Nadhani Moshi ndo nilienda nikakaa Moshi.
Mm.
Nikafika Chuga,
Mm.
kaanza kula pipi sasa. Club
Una kibunda hapo, una kama milioni ngapi?
kama na buku jero tu. Kaa kiwanda sasa kipindi mimi unajua pombe sio sana, sio mtu wa mapombe, kwa hiyo
Bukujelo una 1,500 au milioni 3 au milioni 1.5.
milioni 1.5. Yeah, nikawa naipiga kiberiti ile ilikuwa ni machule sana. Wow. Hamna kazi ngumu nishawahi kufanya kama ile.
Piga kiberiti hela yote.
Duniani. Piga kiberiti hela wote. Piga nari hela wote mzee. Nikaja nikarudi pale sasa nimeshakula HK town kule nini. Kurudi pale mgodi kwanza production imepungua. Nani imepungua, sample imeshuka.
Mm.
Kwa hiyo hela siku hizi hamna. Watu wamepungua na wenyewe watu wamekatika, watu hamna. Kazi imekuwa ngumu.
Mhm.
Kipindi hiyo mazangu mdogo nadhani nilimwacha alikuwa anapiga piga zile mboga mboga na mdogo wangu.
Mm.
Mdogo wangu sijui na kitu nadhani alizingua. Niliporudi Chuga nikawa na mimi napiga piga ile kazi hapa na pale, napata vichenchede pale 30 vya 40.
Mm.
Ilikuwa ni kila Jumamosi tunapiga hiyo mishe.
Mm.
Kwa nilivyoona ile mishe iko huku town, niliporudi kule nikaona mambo hayaeleweki. Ah, mimi nikanyanyua gia. Nilikuwa nimeacha hela yangu kama laki ngapi, laki kama 260 hivi.
Mm.
Nilipolipwa tu, kaambia wajomba hii kazi ni ngumu sana, afu hela kama hamna kama hivi. Sio kweli.
Kabisa.
Nikaondoka Tanga nikarudi Chuga. Tu mambo yakawa yameishia kwa hapo hivi.
Kwa kweli.
Ila Tanga mzee, ile kazi ya Tanga ilikuwa ni kwere kweche.
Au madini ya Tanga sio poa.
Kazi madini sio kwamba ni nini, yaani kuna sehemu nyingine, kuna kona ulikuwa ukiwekwa
Mm.
ilikuwa hiyo nani, hiyo sehemu huwezi kuitaja kwa sababu ilikuwa ina jina la ajabu.
Mm.
Ulikuwa unapewa mfuko hapa chini, unatoa kwenye huu mkono afu unaunyoosha hivi. Sasa huwezi nyoosha mifuko 5,000.
Mm. Kwa siku.
Mifuko 5,000 straight, hamna kupumzika.
Kweli.
Kuna mzee alikuja pale ana watoto akajifanya kwamba ana uwezo. Kulikuwa na timu, kulikuwa na shift ile ya usiku, ilikuwa ni ya asubuhi. Maana kulikuwa nazama usiku. Jamaa wa asubuhi alikuwa anajitaka Boko Haram.
Mhm.
Huo mfuko ulikuwa unatembezwa hapo na hiyo shift.
Mm.
Hiyo shift ilikuwa ile shift mtu alele mama pale uingii hata usubutu.
Boko Haram.
Boko Haram walikuwa wanatembeza kiroba. Huyo jomba alikunywa maji ya mgodini hayachemkagi. Huyo jamaa alishikwa na kiu. Maana walimvuruga mpaka akaenda kunywa yale maji ya manta.
Eh bwana.
Huyo dinga alikimbia siku 3.
Katembea.
Alitembea.
Boko Haram.
Watoto wacha wafe na njaa. Watatafuta namna ya kula, watatafuta namna ya kuishi tu.
Watu tutafuta namna ya kuishi.
Alikuja pale na mashida shida yake, anaongea nini. Anataka sijui atafute hela, maisha ni magumu na nini. Alafu unajua sasa Wazigua shida yao ni moja. Shida ya Wazigua kazi hawapendagi.
Oh yeah.
Maana kipindi tu unaenda kutafuta madini kule ya kununua, maana kipindi kwa unatafuta road light. Unaenda kwa mtu unamwambia unajua mahali utapata road light. Nakwambia najua hiyo sehemu, lakini sasa ili nikupeleke, nipe kwanza buku niache uhakika wa msosi hapa home, alafu tuende.
Mm.
Yule boy hajui kitu.
Mm.
Akichukua ile shale anajua home wanakula, na akirudi anakuta msosi.
Mhm.
Anaweza akakutembeza siku tatu.
Bukubuku kwa hiyo.
Anataka kutembeza siku tatu. Yes, ana uhakika home atakula.
Ah.
Anakutembeza siku hiyo nzima na hamna kitu unakuja unarudi nacho. Hamna akuonyesha hata mgodi. Anakwambia ni hapa, ni pale, ni pale niliona hapa, niliona. Unaweza ukamnyongea huko porini ukarudi na dawa, ukarudi na kichwa yake ukarudisha nyumbani kwake.
Kwa hiyo story ya madini iliishia, yani ikaishia wapi sasa?
Story ya madini.
Mhm. Yaani baada ya Tanga?
Sasa baada ya Tanga sasa mimi si ni mtu wa madini, nilirudi Mererani.
Na okay.
Sasa tayari nilikuwa najua madini fresh. Nimeshajua madini yote maana baada ya hapo, kabla ya Tanga nilishafanya shughuli za madini pia ma gemstone. Maana nilienda Mererani, nikaenda Iringa, nikaja Tanga. Nilipomaliza hapo nimekuja nimekaa home. Mazangu mdogo nadhani akanipa kibunda. Hapana. Kabla ya kwenda Tanga tayari nishafanya biashara ya kununua madini. Ndio maana nilikuwa napajua huko kote Kilimamzinga, Magambazi, wapi wapi.
Mhm. Oh yeah.
Mazangu mdogo alishanipigia. Mazangu mdogo ndo alinifundishaga hela, maana alianza kunipa hela nikiwa nyoka.
Ah,
Maana tulikuwa tunaelewana sana. Akani amenilea muda mrefu kushinda hata mazangu.
okay.
Maana nimekaa naye Moshi. Kwa hiyo alivyotokaga Moshi akaenda Chuga, akasoma akapata kazi.
Mm.
Alivyoanza kazi alipokuwa anakuja kumtembelea bibi pale.
Mm.
Buku mbili, buku tatu, mimi nakuwa fogo wa kijiji.
Oh yeah. Oh yeah.
Nakuwa fogo wa kijiji na nikisema nikipewa buku mbili, sasa buku inafichwa mpaka Krismasi.
Fuga kijijini.
Nakuwa fogo naye vichenchede vyangu hapo uhakika. Kwa hiyo nimeanza kujua hela mapema kinoma.
Mm. Okay.
Mjomba wangu mmoja ambaye ni mtoto wa babu yangu, kaka yake babu yangu, alikuwa anachimbaga madini na alifarikiaga huko.
Mm.
Alifiaga huko kipindi cha kama 2008 nadhani, kipindi ile maji yameingia Mererani.
Mm.
Alimkumba. Yule jamaa alikuwa akirudi mtaa pale alikuwa anapenda sana reggae, Isaac Gregory. Alikuwa ni mangoma yake. Akirudi muziki mkubwa pale geto kwake nini, afu anatumia betri. Maana alikuwa tuna umeme bado. Hiyo kipindi miaka ya nyuma kinoma, bado niko shule ya saa ngapi, shule ya sita, shule ya tano.
Ah, hiyo kweli kitambo.
2002 huko 2003.
Kitambo.
Kwa hiyo yule jamaa alifanya mimi nikawa napenda madini kwa sababu vaa yake ile lifestyle nilikuwa na alipokuwa anaishi nilikuwa nasema hii ndo kitu nitakuja kufanya. Na kweli nikaja nikachimba Tanzanite. Ingawa sikukaza mpaka sikukaza fuvu kwamba kama wale majamaa wenye imani kwamba wanakuambia yani siku nikivunja bia hapa hivi nanunua helicopter sijui nini, sio kweli.
Mm. Mm. Itasumbua.
Hela kwanza, madini si hapo tu pale Manta Master. Ukisema kwamba watu wana imani kweli, watu wanapata hela, lakini sometime ukiona kama yanachelewa, kama kuna option pita nayo kwanza.
Mm.
Madini utayarudia tu.
Kweli.
Kwa hiyo kwa kuwa nilishanunua madini Tanga, nimeshaichafua naijua, nishaenda hadi wapi? Nishaenda wapi panaitwa huko Dodoma. Dodoma yenyewe na nimeshaigusa gusa, lakini maporini. Dodoma town nilipita tu kama dakika kadhaa, nikapanda basi nikaenda huko vijijini huko. Kwa nataka kutafuta nani? Nadhani nilikuwa ni Green Guy nilikuwa nataka kutafuta.
Okay.
Nimechimba ruby pia sehemu moja kutoka Magome.
Magome.
Magome iko hapo iko katikati ya Handeni town, alafu ukiendelea mbele ndo unaenda Kilima Mzinga, alafu unaenda Magambazi. Hapo kwa Magome kuna madini yale ya kuchimba ya kuuza kwa kilo.
Mm.
Kuna makwati sijui manini manini madini fulani fulani hiyo yanauza kwa kilo. Kuna ruby. Alafu nilishaenda kwa Msisi.
Kwa Msisi ndio pale tulipoteza hela sasa.
Mm.
Kwa Msisi kuna road light. Na road light ilikuwa kipindi hiyo ukipata road light kilo 1 unapata milioni yako 10.
Eh, bwana.
Unainunua bei rahisi tu. Kwa kama ilikuwa kama ni process ya 900,000 unapata milioni 10, lakini sasa uaminifu wa watu ndio kwa ni changamoto. Chali tuliomtuma naye alienda akapewa pisi, akasahau majukumu yake, hela zikapotea.
Kapewa pisi mapema
Shapenda watoto tena inakuwa ni ngozi.
kabisa.
Baada ya hapo nilienda kuchimba madini. So nilichimba kwanza. Nilifanya kazi na mazangu mdogo kwenye ile biashara yake na nini, nikakusanya kusanya hela nikapata kama 300,000.
Mm.
Nikaenda nikanunua zana Mererani. Nikazifunga fresh. Tukala basi na chali yangu. Tukaingia Singida. Tukaingia Singida, sehemu moja inaitwa Misigiri. Lami tu kwa hapo pembeni.
Mm.
Kulikuwa na planti imejengwa pale na majamaa fulani hivyo wa Kuria. Tumeenda pale tuuze zana, tukipiga na kazi.
Mm.
Sema sasa zana sana kule sio sana. Watu walikuwa wanapiga piga sana silo. Maana migodi ile mwanangu. Tanzania ililiwa siku nyingi sana mwanangu. Nilichokutana nacho kule.
Mm.
Na nilizidi kuwachukia Walami. Migodi, kuna mgodi unaweza kupitisha gari. Walichimba mwaka gani? Sijui. Mgodi umetembea umbali gani? Kilomita 45.
Chini huko.
Chini kwa chini.
Migari mikubwa kabisa ile. Mikatapila.
Unapitisha ukubwa wa cruiser tuseme. Excavator ndogo inaingia. Yaani michirizi iliyoachwa kule inakuta ina mfuko gramu 2, gramu 3. Ile chakula kubwa wameshabeba. Alafu ni miaka hiyo kitambo.
Oh, kitambo.
Sehemu ambayo imebakia na madini kuna kanisa Katoliki. Sehemu nyingine ambayo ina madini ni nguzo za umeme wa gridi kubwa. Na uruhusu kuchimba chini yake pale utazingua.
Mm.
Na watu wengi sana wameshaliwa vichwa pale, wameshafungwa, wameshapigwa watu wengi sana rungu pale kwa sababu hiyo. Hiyo sehemu inalindwa sana.
Mm.
Kwa sababu watu wanaona pale ndio kuna chakula, wanaenda kuchimba hapo hapo, kitu ambacho ni hatari.
Oh yeah.
Kwa sasa tulitembea na hiyo vitongoji mbaya. Chafua sana hiyo mitaa, lakini wale majamaa wameshapitaga huko chini wamekula kila kitu.
Kila kitu wametembea
Hizi nchi za wenzetu bana, watu wanajua wanachokifanya. Majiografia wa zamani walitisha.
kweli. Walami
Majiolojisti. Walami walikula kila kitu.
wakatembea
Wakatembea.
kweli. Kwa hiyo story ya madini
Zote madini ni ndefu, bado iko nyingi sana, tunaweza tukaishia hapa tukapiga episode 2, episode 2 hapo na chini hapo.
ya kwa leo tunaishia hapa, story ya madini, mwana Apollo kutoka Arusha mpaka Marekani, si ndio? Mm-hmm. Tuna motivate vijana msife moyo, sababu you never know what comes tomorrow. Nipo na mwana Apollo Bwana Nick Bang kutoka A Town, Kigenge, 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 Moshi, Elboro,
Hamna Ilboru. Ilboru.
kutoka Elboro mpaka sasa hivi tupo United States of America. So yeah, katupa story yake ya madini leo. Next episode ataendelea, next episode itaendelea na story gani? Before story yako mpaka kufika Marekani. Next episode utawapa story gani?
Story ziko kibao. Story ya madini bado ni ndefu.
Okay.
Ya Tanzania ilikuwa ni short term, lakini kuna hiyo hii kama hichi kipande nilichowapa cha Misigiri ilikuwa na masekeseke yake pia, nitakuja kuimalizia fresh.
Yeah.
Hiyo story ya kwenda kununua dhahabu na kuuza. Alafu story ya kurudi kuja kuanza tena kuuza mboga mboga, alafu tena kuja kurudi kwenye nishauza mtumba. Nishafanya biashara gani nyingine pale Chugastan. Nishauza mtumba, nishauza masimu haya, simu, biashara za simu hizi.
Oh, yeah. So yeah, story zote hizo zitakuwepo kuna episode hii.
Hiyo episode inakuja tutamalizia, labda tunaweza kumalizia madini kama yote kama ilivyo.
Alafu tutakuja tutapiga story ya mboga mboga, na yenyewe ni story ndefu.
Mhm. Yeah.
Maana hilo ndio kile kipande ulipostiki TikTok kwamba Tengeru pale nafika airport pale naimulika departure pale ndege sasa pale si waruhusu kuingia tena kuaga airport.
Mhm. Oh yeah. Tengeru baba. Eh, unacheki midege. Mm.
Naimulika departure pale nasema hii
Ndonga linapaa unaona da.
kweli mwanangu, wazungu wanashuka zao kwenye cruiser pale nini, wanazama ndinda unaangalia tu.
Mm. Lakini uliamini kwamba ipo siku.
Nikasema hii nitakuja kupanda. Sasa unajua kuna saa unaamini mwenyewe unaanza kuogopa.
Oh yeah.
Unajua unaamini unaogopa kwa sababu Kilami saa hiyo sikijui.
Mhm. Mhm.
Na Kilami cha kwenye marima, filamu za Kifilipino, Kiingereza cha kutia maji tia maji.
The Filipino. Mhm.
Kusoma yenyewe Kiingereza hapo ilikuwa ni changamoto.
Mtihani.
Yaani kukisoma ilikuwa kwanza ilikuwa hamna kabisa. Nimekisoma wapi? Maana mimi nimeishia la saba.
Mhm.
Nimesoma ufundi wa magari. Kitu kikubwa ambacho kinifanya nisiendelee kuenda labda grade 1 baada ya kupiga grade 2 ni Kilami. Sababu maswali yanazidi kuwa magumu, unashindwa kuelewa, yani kuchakata lile swali uelewe ndio ulijibu. Maana unaruhusiwa kujibu kwa Kiswahili, lakini swali limeandikwa kwa Kilami.
Oh, oh ndio.
Spare za magari haziwezi kuwa kwa Kiswahili.
Haziwezi kwa Kiswahili. Kiswahili kigumu pia unajua.
Sasa kwa ile grade 2 yenyewe niliipiga hivyo hivyo kibishi kwa kuungaunga.
Okay.
Ndio maana unaona mimi nikiangalia kitu mara moja
Mm.
ndio imetoka. Ni kama vile nimerekodi.
Oh, oh,
Nikija nafanya tu kupita. Ndio maana unaona naweza nikaenda LA nikaendesha bila ramani ingawa nimetoka LA miaka 3 iliyopita. Seattle sasa hivi naweza kuendesha popote, yani naendesha popote bila ramani. Ni kwa sababu ubongo wangu unabidi unase vitu ili nikumbuke.
oh yeah.
La sivyo utakuja kuchezea. Maana sasa si unajua kusoma ilikuwa ni changamoto, lakini sasa hivi fresh.
Oh yeah.
Kusoma Kiingereza ilikuwa ni
Ongeza mtihani kidogo.
mtihani. Sasa shule yenyewe tunajua shule ya Kidumu na Kuni mnama.
Sawa, haina noma. So next episode tutaendelea tena na story yetu mpaka tutakapofika mwisho kabisa wa Bwana Niki kufika hapa Marekani.
Sasa tumeenda na historia ya madini yetu, tumeruka story ya utotoni Moshi. Ile stage za ukuaji na nini. Sema tutachanganya hivyo hivyo.
Yeah.
Oya wazee, tutaonana tena wajomba. Ni mimi hapa ni Kibeng Bero Mnigro mwenyewe kutoka hapo Chugastan.
Oh yeah, hapa upo na Mamba.
Tutapatana hapo kwa Mamba Podcast wakati mwingine.
Yes, exactly. Exactly.
I'm out.
Hapa upo na Mamba ni uno, simu napokea, visa story. Na Mamba ni mmoja. Na namba moja haigawanyiki. Ukigawanya utajing'ata mwenyewe kama gemu la nyoka. Bye.